Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi amewataka wataalam na wadau sekta ya maji kwa ujumla kushirikishana ujuzi na taaluma kuweza kutatua changamoto zinazoikumba sekta ya maji kwa pamoja. Maryprisca amesema hayo wakati akifungua Kongamano la kisayansi la maji lililofanyika jijini Dar es Salaam leo Aprili 4, 2022.
Na inatufurahisha kujua kuwa kongamano hili linakuwa ni sehemu ya kushirikishana, kutawanya ujuzi, taaluma na kuleta utatuzi wa changamoto za kwenye sekta ya maji. Hivyo serikali inawapa sapoti na kushauri kulifanya kongamano hili kila mwaka ili kuhakikisha changamoto katika sekta ya maji na nchi yote kwa ujumla zinapatiwa ufumbuzi. Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha wawezeshaji, wawasilishaji mada na washiriki wote katika kongamano hili ambalo litafanyika kuanzia leo tarehe 4 na kesho tarehe 5 mwaka huu 2022, na ninawatakia kila laheri katika uwasilishaji wa mada na majadiliano. Mwenyekiti, nimeambiwa pia nitatumia kongamano hili kuizindua jono ya usimamizi wa rasilimali za maji, uhandisi, management na sera, ikiwa ni katika kuboresha taarifa ya kuweka platform ya wadau na wataalamu walio katika sekta ya maji kuweza kuchapisha kazi zao za kitafiti. Jono hii ni zao la ushirikiano wa chuo na Wizara ya Maji. Hivyo na waasa wahandisi na wataalamu wote wa maji muhakikishe wanaitumia jono hiyo vizuri katika kuchapisha makala ambazo zina taarifa mbalimbali zitakazotumika kufanya maboresho katika sekta ya maji pamoja na vumbuzi mbalimbali ili kuleta mapinduzi ya kisekta kupitia machapisho hayo.